6 kuanzia mstari wa kwanza. Yoshua 6 kuanzia mstari wa kwanza. Yoshua 6 kuanzia mstari wa kwanza. Msomaji wetu.
Basi Yeriko ilikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua, tazama,
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako,
nimeutia Yeriko katika mkono wako,
na mfalme wake, na mashujaa wake.
na mfalme wake, na mashujaa wake,
Nanyi mtauzunguka mji huu,
nanyi mtauzunguka mji huu,
watu wote wa vita,
watu wote wa vita,
mkiuzunguka mji mara moja.
mkiuzunguka mji mara moja.
Fanya hivi siku 6.
Fanya hivi siku 6.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume
Na makuhani 7 watachukua pembe 7 za kondoo waume
mbele ya hilo sanduku,
mbele ya hilo sanduku,
na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu,
kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale,
na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale,
na hao watu watapanda,
na hao watu watapanda,
kila mtu akiendelea mbele kukabili.
kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa hili neno naliangalia kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili neno naliangalia kwa undani. Yaani Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Huyu ni Mungu anasema. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa. Na kwa vile ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna mtu wa kuingia, hakuna mtu wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna mtu wa kuingia na hakuna mtu wa kutoka, ili wana wa Israeli wasipite. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia Yoshua kwamba hii Yeriko nimeitia mikononi mwako. Nataka tuelewane. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua, hii Yeriko nimeitia mikononi mwako. Halafu anamwambia wewe cha kufanya ni hawa watu wazunguke huu mji kila siku siku moja moja. Wakishazunguka, halo, wakishazunguka siku ya 7 watazunguka mji mara 7. Na hiyo mara ya 7 makuhani 7 watachukua tarumbeta, na watakapopiga tarumbeta, na nyinyi mtakaposikia hiyo sauti ya tarumbeta, kila mtu apige kelele kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kila Mtu apige kelele kwa sauti kuu, na ile sauti kuu itasababisha ukuta wa Yeriko kuanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu aseme wazunguke mji? Kwa nini Mungu aseme wapige kelele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu angeangusha tu ule mji. Lakini Mungu hata kama amekupa ushindi, kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa walipewa mji wa Yeriko, lakini wakapewa masharti ya kufanya. Kwa vile hapa Eldoro watu walikuwa wamesema hakuna kanisa la kiroho litakuja Eldoro, na wakafunga kila mlango. Na kwa vile Mungu ameweka Eldoro mikononi mwetu, si ati tunakaa tuseme Mungu ameweka Eldoro mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ya kufanya.
Iko.
Kuna kazi ya kuzunguka. Kuna kazi ya kupiga tarumbeta. Kuna kazi ya kupiga makelele. Halo.
Hello.
Unajua kuna watu wengi mtumishi anapoomba yeye amenyamaza. Anasikiza nini? Maombi. Hata hawezi sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona hawa waliambiwa wakisikia tarumbeta kila mtu apige kelele kwa sauti kuu. Sauti yako kuu ni ipi?
Sauti yako kuu yako ni moja.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi tumezoea vyombo, kwa hiyo hatutaki kupaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea vyombo vinatusaidia sauti kwenda mbali, lakini wale waliambiwa kila mtu apige kelele kwa sauti kuu. Kwa hiyo kuna mapepo fulani ambayo yanahitaji tu tupige kelele.
Piga kelele kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama ndio wananifurahisha. Ukienda kwa matanga, mama atapiga nduru, ile nduru ya yani ile nduru ya kwenda mbali. Na baada ya kulia anauliza, jamani, niko na njaa, mmepiga nini hapa? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga nduru, lakini vikombe vikipita aone ni kama anasaulika. Wewe hujanipa kikombe, wewe hujanipa kikombe. Anaenda anachukua kikombe.
Wewe chumvi tuongezee chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati kuna mapepo ambayo inataka upige kelele. Kuna mapepo ambayo inataka utoe sauti. Kuna mapepo ambayo inataka uimbe. Kuna mapepo ambayo inataka upige tarumbeta. Kuna mapepo ambayo inataka ucheze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule mama akiona ako na uchungu, unasikia mama wengine wanasema wacha alie, uchungu sikufie ndani. Sio wanasema hivyo? Muache afanye nini?
Atoe.
Alie, atoe sauti, hata akipiga nduru muacheni. Kwa sababu ile nduru itamsaidia kutoa uchungu ulioko ndani. Na wewe unahitaji baraka na huwezi piga nduru kwa ajili ya ile baraka unayohitaji. Unahitaji kuponya, unahitaji uponyaji na huwezi piga nduru ukiitisha ule uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi neno huwa nasoma najiuliza, kama pepo anayenisumbua anataka nipige kelele, alafu mimi sijapiga kelele. Pepo anayosumbua Eldora anataka nipige sauti, alafu nikose kupeana sauti yangu.
Lazima peane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Kitambo watu, nakumbuka kule nyumbani tukienda kwa ushirika hakuna vyombo, ni watu wanaimba na kupiga makofi. Hiyo makofi ukisikia vile yanapigwa unaweza fikiria kuna kitu kinatumika.
Ni kweli.
Halo.
Amen. Halo.
Halafu kuna ngoma, walifika mahali wakatengeneza ngoma. Ile ngoma ikipiga hata wewe na keyboard utoshi mboga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaenda na ile ngoma wakicheza na ile ngoma. Yaani na neno linasema hawa watu wazunguke mji.
Yeriko, Yeriko.
Halo.
Halo.
Uko karibu kuzunguka Eldoro?
Tuko karibu
Uko tayari kuzunguka Eldoro?
tutauzunguka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua ukishaanza kuzunguka utakutana na mchawi, utakutana na mganga, utakutana na miungu ya Eldoro ambaye itakusababisha hata tukiingia kwa nyumba tunasema toka, toka, toka. Wewe bado umezubaa unaangalia kuna ukuta umeandikwa hapa nimefika ni Mungu tu, na huyu mtu hajaokoka. Halo?
Unamwamini Mungu wako.
Usione nimetulia, ni mengi nimevaa nini?
Umeyaona.
Nimeyaona, ama ni mengi nimevumilia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeenda ili boma likombolewe, wewe bado unasoma soma ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi ona kwa manyumba yote nimevumilia.
Iko imeandikwa.
Wewe usinione nimetulia, yote nimevumilia.
Yote imevumilia.
Ninajipa moyo.
Jipa moyo.
Ziko hiyo karatasi ziko kwa manyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu inatakikana tufike mahali tuzunguke, tufike mahali tuimbe, tufike mahali tupige kelele. Na ile kelele, wale mapepo ambao hawataki kelele tutawapigia kelele. Ndio maana makanisa yanafungwa, sababu yale makelele ndio yanasababisha pepo wanakosa nguvu. Sasa makanisa yanafungwa ili yule pepo apate nguvu. Halo. Ukisikia nyimbo zinapigwa, mtu akisema nimeona, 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 nimeona Mwokozi, mapepo yanakuangalia. Wakiona ndani kweli umemwona Mwokozi, yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tena tukianza kuomba, lazima na wewe uwe umejitayarisha na kelele yako. Tukisema toka, na wewe useme toka. Kuhani akisema toka, na wewe unasema toka. Kuhani akivunja, nawe unavunja katika jina la Yesu. Kuhani akisema toka, na wewe unasema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu waliambiwa wakisikia kuhani, wakisikia tarumbeta zinazopigwa na kuhani, na wao wapige kelele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mimi napiga tarumbeta, wewe unapiga kelele. Halo?
Nataka nipige kelele.
Itakana tukisema toka, na wewe unaunga mkono toka. Vunja, na wewe unaunga mkono vunja. Ili ule pepo aone ule mshikamano. Watu wameitikia sauti ya kuhani. Sioni kama pepo atabaki ndani yako.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Huu Yeriko ulikuwa umefungwa. Unajua mimi katika neno, unajua watu wote wakisoma neno, kila mtumishi anaelekea mahali pazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtumishi anataka, hataki kuwa ndani ya Yeriko. Halo.
Halo.
Anataka awe nje ya Yeriko. Aseme mimi ni Yoshua, mimi ni Yoshua.
Amen.
Halo.
Halo.
Lakini mimi huwa najiweka huko ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Halo.
Kwa nini nijiweke ndani ya Yeriko? Halo.
Halo.
Unakuta mahali mimi nilitoka, babu ya babu yangu hajui mambo ya Mungu. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanajua mambo ya Mungu. Mahali mimi nilizaliwa, babu ya babu labda alikuwa mchawi wa kutupa. Mahali mimi nilizaliwa, nyanya ya nyanya ni mchawi wa kutupa, ameroga na ameua. Halafu nikisoma Biblia najiita nani? Yoshua. Yoshua ukoo wake ni ukoo wa Mungu aliyeuchagua. Mimi babu yangu alikuwa mchawi wa kutupa, halafu mimi najivika haki, mimi ni Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa Yoshua, yale magari ningekuwa nayo hapa mngeyashangaa. Wewe ungekuwa Yoshua, maisha yako yangekuwa vile yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiweka kule ndani ya nani? Ya Yeriko. Ninasema huku ndani ya Yeriko ndiko nilikozaliwa, na huku ndani ndio watu wanaomchukiza Mungu, na huku ndani ndio watu hawataki msamaha, huku ndani mpaka Mungu mwenyewe amewalaani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa sipendi kujiweka hati mimi ni Danieli, wewe nitashinda hata nikitupa ndani ya shimo. Jiulize swali, wale waliomtupa Danieli ndani ya shimo, jiweke kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiweke kwa wale ambao walitupa Danieli ndani ya shimo. Jiweke kwa wale ambao walitupa Meshaki, Shadrach na Abednego ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukoo wa kwenu kuna uchawi, mbona unajiweka kwa Israeli? Hello? Wewe ukipiga darubini yako na akili zako, angalia ukoo wa kwenu, mahali umeanzia.
Amen.
Unakuta kazini yako ni mchawi. Alafu wewe unajiweka hapa kwa Danieli. Yaani kila mtu hataki kujiweka mahali pabaya, anataka ajiweke mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi najiweka huko ndani ya Yeriko, ninaanza kujua, nianze kutafuta nitaokokaje nikiwa ndani ya Yeriko. Nitaokokaje kama mimi ndio niliyemshtaki Danieli? Nitaokokaje kama mimi ndio niliyemshtaki Meshaki, Shadrach na Abednego? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna laana tunatembea nazo ambazo babu ya babu ndiye alifanya. Sasa wewe ukijifanya wewe uko na haki, ukose kutubu uchawi, utashtukia siku ya mwisho unaitwa mchawi.
Kweli kabisa mtu kama
Halo?
halo.
Alafu wewe ndio utaanza kusema nimeitwa mchawi na hata sijui uchawi nini, hujui uchawi ni nini, lakini babu yako anajua. Halo?
Halo.
Hujui uganga ni nini, lakini babu ya babu anajua, na hiyo ni damu yako.
Lakini hujui.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanajiweka mahali pazuri. Mimi sitaki kujiweka mahali pazuri sababu najua ukoo wa kwetu.
No. Natafuta vile nitatoka ndani ya Yeriko nikiwa mzima, niwe kati ya wale watu ambao wataokolewa ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisoma kitabu cha Nuhu sijiweki kama Nuhu, najiweka wale watu ambao walikosa kibali cha kuingia ndani ya safina.
Wako nje.
Wakaingia ndani ya safina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najiuliza maswali, mimi sasa najiweka kwa wale ambao walikosa kibali cha kuingia ndani ya safina. Hakuna haja tudanganyane, uko ndani ya safina na uko nje.
Niko nje.
Halo?
Halo.
Namaanisha nini? Je, wewe na matendo yako ya yenye unayajua utaingia mbinguni?
Wazi.
Lazima
Wewe na matendo yako ambayo unayajua utarithi uzima wa milele?
Wazi. Utatemwa.
Na kwa nini ujiweke haki? Tunafaa tujiweke huku mahali pabaya ili tujue vile Mungu atatufundisha tutoke huku kubaya ili tuingie katika neema.
neema tu inatosha.
Halo. Mimi hata nikisema sijui kahaba, mimi najiweka kwa wale malaya ambayo nataka kutafuta njia ya kutoka kwa umalaya, nijiweke upande huu mahali Mungu anataka niwe. Si ati nijiweke sasa mimi si malaya, kwa hivyo hiyo ni neno la malaya. Halo? Hili ni neno la machangudoa. Hii si neno langu. Najiweka huko kwa machangudoa ndio nijue mbinu ya kutoka. Nikishajua mbinu ya kutoka, nitaenda kwa changudoa nimwambie hivi, toka huku, njia ni hii. Halo. Unajua Paulo alisemaje? Ukienda kwa Warumi sema fanya vile wanafanya nini?
Wanafanya.
Wanafanya, ndio uweze kujua mambo yao. Ukienda kwa masikini, wewe uwe masikini kabisa, ili ujue kwa nini wao ni masikini.
Hawawezi kazi.
Ukienda kwa matajiri, hata wewe enda kama tajiri, ujue walipataje utajiri. Halo.
Halo.
Hata kama ni nini, kitambo ndio ilikuwa kama una suti na unaenda ukweni, unaenda unaomba na tai. Kulikuwa na suti za kukodisha. Halo.
Halo.
Wewe unacheka. Ile miaka mimi nilizaliwa kulikuwa na suti za kukodisha.
Ai.
Kukodisha suti miaka hiyo ilikuwa shilingi 100. Shilingi 100.
Uende nayo kwa
Na sukari ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi 5, sukari nusu.
Mimi siko.
Sasa niambie shilingi 100 ni kilo ngapi?
kilo 5.
Kilo 10.
Maisha ya zamani ilikuwa mazuri. Alafu ilikuwa mazuri maisha ya zamani.
Halo. Kwa hiyo sasa ukienda ukweni ulikuwa unakodisha suti na tai. Unajiweka kwa matajiri, ujue hao watu wanapataje utajiri. Halo. Sababu huwezi ukaokoa mtu kama hujui shida yake. Unajua kuna mtu hapa duniani ukimwambia nililala njaa, atakwambia ni kawaida, hata mimi huwa nalala njaa. Kwa kuna shida gani? Si uliomba eh? Sababu unajua yeye ako na pesa. Kwa hivyo alilala njaa kwa sababu ako kwa maombi. Wewe umelala njaa sababu una. Kwa hiyo ukimwambia nimelala njaa hata kuelewa. Na ndio maana watumishi wanaweza wakalala njaa si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu kuna mtu atakuja kanisani akimwambia nimelala njaa, anajua kulala njaa ni kusema nini.
Siku.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati mtu aje kwangu aseme jamani mtumishi, Yaani siku 3 sijala na kunywa tu uji. Naomba tu tuunga tu kidogo, napima robo, tunapika uji tunakunywa. Wewe uko vizuri umefunga. Hapana. Mpaka ninafaa nielewe kulala njaa ni kusema nini. Nikishaelewa na sasa mimi sasa nitachukua ule mzigo, sababu ninajua kulala njaa ni kusema nini. Kwa nitafanya vile Mungu anataka. Halo. Mjue kuna mtu ameokoka sababu ako na pesa, lakini ile pesa ikiondoka hakuna kitu. Ndio maana nimesema mimi ninajiweka huko ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alikuwa ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamjui?
Unajua
Halo?
Amen.
Yesu alitokea ndani ya wapi?
ya wanafunzi wake
Ya Yeriko. Sababu yeye hakuwa.
akienda msalaba.
Sasa tukiangalia Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya wapi? Ya Yeriko. Sababu kama yule ambaye aliokolewa ndani ya Yeriko, kama angeuawa, hiyo sehemu ya ukoo wa Yesu ingetolewa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Yesu mwenyewe ambaye ninamfuata ametoka ndani ya Yeriko, alafu mimi najifanya mimi niko huku nje, siko ndani ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Au unataka niwafafanulie? Bwana Yesu asifiwe. Dada, naomba tu hapo mahali tumesoma, enda utafute Rahab. Tunataka upate tu Rahab. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hiyo mstari, nini, mlango wa 6 tu, tafuta hapo Rahab. Ndio ujue kweli hata Yesu alikuwa ndani ya Yeriko. Ndio maana anajua vile aliletewa malaya kwamba huyu tumemkuta akizini, tumpige mawe. Ndio maana aliokolewa, sababu anajua umalaya ni kufanya nini. Ukipata Rahabu sema. Ndio maana nakwambia ukisikia mtu anasoma kitabu cha Danieli na kwambia alianguka ndani ya, alitupwa ndani ya tundu la simba, usijiweke kwa Danieli. Uliza maswali, hizi shida ninapitia, ama wazazi wangu ndio walitupa Danieli ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Nimepata.
Ehe.
Mlango mstari wa 17.
Ehe.
Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo,
mji wenyewe na vitu vyote viliomo,
isipokuwa Rahabu
isipokuwa Rahabu yule kahaba
yule kahaba. Ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani.
ataishi. Sasa sikiza, huyu ni kahaba ambayo anaokolewa akiwa ndani ya wapi? Ya Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni kahaba ambaye anaokolewa akiwa ndani ya Yeriko. Sasa angalia, watu wenye akili hawakuokolewa, lakini kahaba akaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo 1. Nataka ujue, ndio ujue mwenyewe nikisema Yesu alikuwa ndani ya nini? Ndani ya Yeriko, mwingine atauliza, huyu mtumishi naye amechanganyikiwa. Ndio maana mimi nikifundisha najiweka mahali pabaya, ndio nijue nitatoka tokaje. Sasa ninaomba maombi ya kutoka, nitasaidia hata yule ambaye alianguka. Hiyo kitabu tafuta Rahabu hapo, mlango wa kwanza.
Kuna hiyo nini kizazi cha Yesu. Utasikia Rahabu aliambiwa ataishi. Hiyo ni kizazi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama Rahabu alikuwa, angalia Boaz, hapo kwa Boaz. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana na nyinyi ama mimi nimewaacha. Umepata? Sasa soma, sasa rudi juu kidogo. Usisome tu Rahabu, nataka ieleweke. Rudi juu kidogo.
Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Salmoni.
Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Tena nasema Rahabu yule. Malizia hapo. Kwa Rahabu yule.
Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu.
Rahabu. Hiyo yako haijasema ni mlango gani, mstari gani hapo?
Watano.
Mstari wa 5. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Oh, sawa. Haijasema yule kahaba. Lakini uko huyu ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kizazi cha Yesu. Unakuta hapo ndani Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni ndani ya nani? Ya Yeriko. Kwa hivyo na mimi nikianza kusoma mambo ya Meshach, Shadrach na Abednego, mimi sijiweki kwao, najiweka kwa wale waliomshtaki. Ndio maana sisi tunateseka, sababu mababu zetu walikataa neno la Mungu, na ndio maana wakatuweka kwenye mateso.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikataa neno la Mungu wakatuweka kwenye mateso, alafu wewe unajivika haki, unaenda upande wa Meshach, Shadrach na Abednego. Hapo ndio unang'ang'ania, mimi niko hapa, hata nikitupwa kwa moto utachomeka. Wacha ujinga.
Tachomeka kabisa.
Halo?
Halo.
Je, hautachomeka? Hebu enda kwa nyumba, weka kidole kwa jiko kama wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego.
Ukachoma.
Tachomeka.
Kwa nini ujiweke huko? Halo?
Halo.
Ulijiweka huko eh?
Ah ah.
Huko Meshach na Abednego. Aya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijiweki kwa Meshach, Shadrach na Abednego.
Eh eh.
Nikiweka kidole yangu motoni itachomeka.
Hey.
Sasa najiweka huko kwengine walio mshtaki.
Hey.
Kwa hao washtaki.
Eh.
Ndio sasa Mungu anisaidie
Amen.
ili anitoe kwa hao washtaki, aniweke upande huu mwingine.
Nzuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Najua mimi mtu unakuta mtu anafundisha na muangalia anasema wewe mtumishi hakujapatana na kichaa. Halo?
Hello.
Kichaa kwambia kama wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego, wacha niwashe tu kamoto kidogo, weke kidole hapo nione kweli kama itachomeka ama haitachomeka.
Hey. Hey.
Yachomeka kabisa.
Tachomeka.
Kwa nini ujiweke huko?
Moto ni moto.
Moto.
Halo, wewe si Meshach, Shadrach na Abednego.
Aliyewekwa kwa tanuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Utachomeka.
Halo?
Hello.
Wewe ukisikia Meshach, Shadrach na Abednego, usijiweke huko kwa Shadrach. Jiweke kwa hao washtaki. Sababu mababu zetu walishitaki. Wengine hawakutaka neno la Mungu. Wengine hawakutaka wasikie jambo lingine linaongelewa.
Ni kweli kabisa.
Chenye walikuwa wanajua ni kutambika.
Kutandikwa alikuwa anajua.
Chenye walikuwa wanajua ni kumwaga damu. Hata mvua isiponyesha wanaenda kumwaga damu mvua inyeshe. Alafu wewe unajiweka kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Utachomeka wewe, wacha ujinga. Halo?
Halo.
Tunafaa tujue kwa vile tumezaliwa na wachawi, tumezaliwa na waganga, Mungu atatusaidia na njia gani?
Amen. Hallelujah.
Mungu atakusaidia na njia gani? Mungu akishakwambia nitakusaidia na njia hii, na wewe upite kwa hiyo njia.
Amen.
Wacha kusema wewe ni mtakatifu na ndugu ya babu yako ni mchawi.
Ajabu.
Utakatifu umetoka wapi?
Hakuna.
Juu.
Ndugu ya babu ni mchawi. Kama ndugu ya babu ni mchawi, baba yao si ni mmoja? Si ulitoka hapo?
Mmoja huko.
Eko hapo hapo.
Hapo hapo. Toka hapo hapo.
Niko
Tumekosa kubarikiwa sababu sisi wenyewe tunajiweka haki. Kama mimi niseme mimi ni Danieli, hata unitupe kwenye tundu la simba. We hapa hapa hapa, hebu enda hapo uone kama simba atakusaza.
Utatoka tu.
sitachomeka. Kamoto.
Kaliwa na simba.
Halo?
Halo.
Enda hapa Sabo hapa kama unaelekea Voi. Shuka hapo katikati uone kama utatoboa.
Kamezwa na simba.
Utoboi.
Shuka hapo katikati.
Ndameza na
Si wewe ni Danieli, hauliwi na simba.
Simba alimtapika.
Eh?
Utaliwa vizuri kabisa na utapike.
Wewe ni Danieli. We nani Danieli hapa?
Hakuna.
Tufanye experiment. Tufike pale mbugani, tukiona simba tumwambie toka nje tujionee Danieli sasa na macho.
Pambana.
Wacha ule wa Biblia.
Kumbe hakuna.
Tunakushusha mahali simba yuko. Si wewe ni Danieli? Tuache ujinga. Hakuna mwenye haki duniani, na ndio maana hakuna Danieli duniani.
Hakuna.
Wote ni wamepotoka wote.
Danieli alienda alipotupa kwenye tundu la simba. Meshaki, Shadraka na Abednego wameenda, saa ile walitupa kwenye tundu la moto, ni shimo la moto. Wenye wamebaki ni wale waliowashtaki.
Wengine wote wamekimbia.
Halo? Hao ndio walibaki duniani. Wachawi wa kutupa, waganga wa kutupa. Halafu nijivike haki, nimekuja huku kwa Danieli. Mimi nikikanyaga pale Savo, hata simba angojei kuitwa.
Anakuja tu
Sababu mimi si Danieli.
Hey.
Halo?
Halo.
Wewe ukiwekwa pale Savo, simba hangojei kuambiwa hebu angalia huyu kama ako sawa.
Uko sawa.
anatosha mboga.
Anakuja mbio.
Anakumeza kabisa kabisa, anakubeba tu mara moja.
Kwa sababu wewe ndio uko pamoja na wale waliomshtaki Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukiomba unafaa kujua mababu zangu hawakumwabudu Mungu, nami ninanyenyekea, ninafaa nikae katika hali ya kutubu sana, ndio niweze angalau kama nitapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna Danieli hapa niambie tufanye experiment na mlipia fair.
Hakuna.
Huyo anakabaliwa na simba.
Eti.
We ni Danieli. Utaki kuwa Danieli?
Hakuna Danieli.
Halo?
Halo.
Nani Meshach, Shadrach na Abednego tuombe kiberiti?
Achomwe kama kalori.
Halo?
Achomwe.
Nani Meshach, Shadrach na Abednego?
Hakuna. Haya.
Tuache tu kama hata tuwashi moto mkubwa, tunafanya tu experiment na mkono. Halo? Kwa vile unajua watu ambao tumezaliwa kizazi hiki, watu wao wako na kiburi. Wamejaa kiburi, wanajivika haki ambayo hawana.
Hawana.
Hawana haki.
Badala watubu wajue kwamba mimi niko hii side ambao walimshtaki. Mimi niko ndani ya Yeriko ambao hawastahili. Yeye anasema mimi ni Yoshua.
Joshua.
Mimi ni Joshua.
Niko katikati ya Mungu.
Hello?
Halo.
Mimi ni Joshua, eh?
Joshua.
Mimi ni Danieli.
Jina ni takatifu.
Mimi ni Meshach, Shadrach na Abednego.
Hapana.
Mimi sijiweki huko. Halo? Sijiweki huko. Najiweka kwa hawa ambao wanamshtaki. Halafu najiuliza swali, walioshtaki Danieli, walioshtaki Meshach, Shadrach na Abednego, waliokuwa ndani ya nini? Ya Yeriko, kulikuwa na watoto wa kunyonya,
Walizaliwa.
kulikuwa na mali, mbuzi na ng'ombe. Lakini saa ya kuangamiza waliangamiza mpaka watoto wa kunyonya.
Wote.
Sasa mtoto wa kunyonya jamani, si mnatuonea jamani?
Mvua ilinyesha.
Halo? Si mnatuonea?
Hiyo ni mvua ilinyesha ya siku 40.
Halo? Wao mababu wamefanya tumeonewa. Hao mababu wanafanya tunateseka. Sababu sisi tulikuwa hata hatujajulikana kama tutakuwa. Labda babu yangu ndiye alikuwa ananyonya. Halo? Labda babu yangu ndiye alikuwa ananyonya. Saa ile watu walikataa kumwabudu Mungu. Halafu wewe unasema wewe ni Shadrach, Meshach na Abednego. Hebu tukuweke kwa moto.
Utachomeka.
Utachomeka, wacha ujinga nimekwambia.
Utaungua.
Wewe jiweke kwa hao ambao walimshtaki. Sababu sisi tuko huko watoto wa wachawi na waganga.
Yeah.
Halafu ndio utafuta mbinu ya kutoka kwa uchawi na uganga.
Natoka kwa jina
Halafu wewe Meshach, Shadrach na Abednego, hata nikitupwa kwa moto, we mwenyewe sufuria. Kutoa sufuria unatoa ukifanya hivi mkono. Alafu unaniambia wewe ni Abednego. Sufuria unataka kula chakula
mpaka uchomeke.
mpaka utafute karatasi ya kushikia na ni chakula. Halafu unaniambia wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego. Halo? Unajua wanadamu wa siku hizi kiburi chao kinawasaidia kukaa, yani kukaa mahali pazuri. Hawataki kusema walikuwa ndani ya Yeriko. Na hata Yesu alikuwa ndani ya Yeriko.
Mahali pabaya pabaya.
Ndio akajua mbinu ya kuokoa ukikutana na mtu ako ndani ya Yeriko.
Umemuua huko.
Akajua mbinu ya kuokoa kahaba. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata Danieli hapa ninaweza shukuru. Tabiri naweza nitamlipia nauli.
Enda
We, sasa mmekataa na mmeniambia nyinyi ni Danieli.
aenda oi.
We, mmeniambia nyinyi ni Meshach, Shadrach na Abednego.
Oi, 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 oi. Tuchomeke.
Halo. Ndio maana mimi niliwaambia ukiingia kwa Mungu wacha kujivika haki. Jua ya kwamba tuchukua watu wa kwenu. Ukishachukua watu wa kwenu watakusaidia kujua wewe uko wapi. Halo. Tafuta babu ya babu ama babu yangu ndugu zake ni kina nani. Tafuta ndugu za babu yako, utakuta wengine utawakuta ni wachawi.
Ni wachawi.
Tafuta dada za nyanya yako, utakuta wengine ni wachawi.
Wachawi tu.
Alafu wewe uniambie wewe ni Danieli. Halo. Hapa tunatafuta mbinu. Halo. Tunataka Mungu atupe mbinu ya kutoka kwenye uchawi. Mungu atupe mbinu ya kutoka kwenye hao waliomshtaki Danieli, kwa atupe mbinu ya kumuona Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujivika haki iliisha. Hata Yesu alipoulizwa, yeye akasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Kama Yesu alisema hakuna mwenye haki hata mmoja, haki yako ya kuwa Danieli unatoa wapi? Alafu wewe unajidanganisha wewe ni Danieli na unaogopa simba.
Wacha hata simba, nyoka.
Naogopa.
Huyo nyo.
Nyoka ndiye anapatikana haraka haraka.
Naogopa simba lakini.
Hello. Wewe unajiita Meshach, Shadrach na Abednego na kutegua tu sufuria inakuchoma paka,
Nasikia uchungu.
kutegua tu sufuria inakutatiza paka utafute kitu cha kushikia. Na unasema wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego.
Hiyo moto ni mkali.
Takana chai saa ile na mwagika, inataka kumwagika kwa moto, ingiza mkono wako, piga piga moto uzime na utoe chai.
Hapo.
Halo.
Halo.
Mimi mtu wa kujivika haki huwa napenda kumuuliza maswali. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego, saa ile chai inataka kumwagika, ingiza mkono wako, piga piga moto hivi uzime. Unasikia mama?
Eh,
Uingize mkono, piga piga moto uzime, chai isimwagike kwa meko.
we utaungua.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia mji ulikuwa umefungwa kabisa, hakuna kuingia wala kutoka. Sasa wewe wachawi wa kwenu walikuwa wamefunga kabisa maboma, hakuna kuingia wala kutoka, mpaka wengine kuolewa ilikuwa ni shida.
Hivyo. Alitufungia kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana walikuwa wanasema babu fulani kubali msichana aolewe, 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 babu fulani patia na hao wengine wakubali msichana aolewe. Na huyu msichana akifika kwa kina bwana, nao wanasema tena babu fulani kubali huyu msichana akae hapa, babu fulani kubali huyu msichana akae hapa, babu fulani kubali huyu msichana akae hapa, babu fulani patia nao wengine wakubali huyu msichana akae hapa.
Asizae.
Kama hamjikwaza.
Halo.
Halo.
Alafu wewe unaniambia wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego, na boma la kwenu lilikuwa limefungwa kabisa. Ukiolewa utarudi tu,
Utaacha.
Tarudi.
ukioa utafukuza tu mke. Halo. Na hautajua ni nini kinakukula, sababu boma la kwenu lilikuwa limetambikiwa, limefungwa, hakuna gari kuingia. Hebu angalia kwenu, nani ako na gari?
Hakuna.
Kwani wenye wako na magari wako na miguu 10?
Ya.
Hauna.
Wenye wako na magari wako na midomo mitatu.
Mmoja.
Wenye wako na magari wako na macho 7. Halo. Akivaa suti nikivaa suti, tukiingia mahali bila kuona tulikuja kujaje, hata labda mimi nitapata kibali, lakini kwa vile yeye ataingia na gari, sasa yeye atapiwa mlango wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ama nyinyi mko na magari na mimi sijui. We, kwenu kuna gari? We nyanya, kwenu kuna gari?
Hakuna
Kwenu kuna gari?
hata pikipiki.
I say. Alafu unajiweka kwa Meshach, Shadrach na Abednego.
Hata baskeli hamna.
Alafu unajiweka kwa Danieli.
Wale matajiri.
Danieli alikuwa mbunge, yani alikuwa sijui nimuweke wapi. Alikuwa mkuu katika serikali. Yaani ukitoka kwa rais ni kama alikuwa vice. Ni kama alikuwa naibu wa rais. Sababu ukitoka kwa rais ulikuwa unakuja kwa Danieli. Alafu unajiita Danieli, umelala njaa.
Bila kukula.
Kukula ni shida, unajiweka kwa Danieli. Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa tena kwa serikali. Walikuwa wadozi kwa serikali.
Halafu wewe unajivika kwamba haki wewe ni Meshach, Shadrach na Abednego. Halo. Tukiongea mambo ya Meshach, Shadrach na Abednego, wewe jaribu kutafakari wachawi wa kwenu.